Sasa mambo yanazidi kuwa mambo kweli kweli, kila mmoja amekuwa akiendelea kuzungumza ya kwake kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii leo John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, akizungumza na watiania wa ubunge 2025 amesema tunaenda Ikulu baada ya uchaguzi wa mwaka 2019 na 2020. Kwa kauli ya rais mwenyewe amesema aliyejitokeza 2019 2020 hatajirudia tena. Tumeshiriki kikao, mwenyekiti Mbowe anatuongoza, tulikuwa na Mnyika na Kinana alikuwa anaongoza timu ya CCM na nyaraka tunazo, wakasema yaliyojitokeza hayatajitokeza tena. Hiyo ni kauli ya Kinana na ipo kwenye maandishi. Ni nini kilichojitokeza 2024? Tumesimamisha wagombea 88 Tarime, wamekata takriban 60% kabla hatujaingia kwenye uchaguzi. Vitongoji 500 wamekata vitongoji 60%. Kwa mujibu wa waziri wa TAMISEMI alisema wagombea 12,600 wa upinzani wamekatwa kwa sababu mbalimbali ikiwemo kosea kujaza fomu, kugonga mihuri mibaya na kadhalika. Baadaye tunaenda kwenye uchaguzi CCM ikiwa tayari imeshinda viti zaidi ya 2,000 na kwa mujibu wa takwimu zetu wagombea zaidi ya 60,000 waliondolewa. Kuna wanachadema wanaweza kusimama na kusema kwamba tukienda kwenye uchaguzi kwa mazingira haya tunaweza kushinda. Yupo? Anyoshe mkono hapa aseme mimi mkiniacha hivi na jimbo langu nitashinda. Tusidanganyane, tumekaa vikao tukathibitisha bila kuacha shaka kuwa mazingira ya sasa hatuwezi kushinda, lazima tutafute mbinu za kukabiliana na hawa watu ili tuende kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki. Sasa mtu anasimama anasema oh, sijui msipoenda kwenye uchaguzi chama kitashindwa. Hii si sehemu ya biashara. Kama unataka kufanya biashara, kafungue duka ufanye biashara. Hii ni taasisi ya kisiasa, mapambano na tutashinda. Kuhusiana na hicho ndicho Heche ambacho amekizungumza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.